Bana, mchezo umetamatika na mnyama anaondoka na sare ya pili mfululizo dhidi ya Jamus kutokea pale Kigali, Rwanda. GB 64. Kwema kwanza ndugu yangu.
Bwana, kwema kabisa.
Uko vizuri kaka?
Ah, tuko vizuri.
Mnyama na sare nyingine tena.
Tumetoka na sare. Unajua haya mashindano sisi tumeyachukulia kama pre-season, lakini wenzetu wako kimashindano zaidi. Na ndio maana unaona Jamus wanafika miguuni, wanakanyaga kwelikweli. Sasa na wachezaji wa Simba dirisha halijafungwa. Kila mtu amekuwa muoga kwa sababu ukiangalia Pacome tayari Yanga wamesha muaga kwa msimu wote hatakuwepo. Na ameumia mechi ya mwisho. Kwa hiyo sasa hivi kwa sababu dirisha halijafungwa, mchezaji anaona kabisa hapa nikishaumia tu biashara yangu imefanya nini? Imeishia hapo. Kwa hiyo kila mtu amekuwa yani muoga. Kwa hiyo ile commitment huwezi kuipata sasa hivi kwa wachezaji wa nini? Wachezaji wa Simba. Kwa sababu kila mchezaji anaogopa mguu wake. Jamaa wanafika vibaya mno. Yaani wao wamekuja kwenye mashindano. Wasudani kwa wao ni mashindano kwa sababu wale hawana ligi wao. Kwao kuna vita. Kwa hiyo wakishapata fursa ya mashindano kama haya ndio wanajenga timu zao. Kwa hiyo wao wamekuja kimashindano. Simba amekwenda kama pre-season katika kuiandaa nini? Kuiandaa timu. Kwa sababu mashindano ya Kagame yameshapoteza mvuto. Sisi sasa takriban mwaka wa 8 hatujashiriki, ndio tumeanza kushiriki sasa hivi. Kwa hiyo sisi tumeyachukulia kama pre-season, lakini wenzetu wanakuja total kwa sababu wao wenzetu wameyachukulia kama nini? Mashindano. Na ndio maana hata mwalimu wetu ukimwangalia anaelengea toka huyu acheze, huyu acheze, huyu anaingia, huyu umeelewa? Apangi kile kikosi kabisa cha kusema kwamba hii ni Simba. Sasa inaenda kupambana kwenda kuipambania nini? Kuipambania klabu. Kwa hiyo yeye anajaribisha wachezaji, lakini wenzetu wamekuja kimashindano. Tunapata sare ya pili leo.
Bana, nikiangalia pale statistics, mnyama ana shot on target 4, Jamus 2, shot off target 7 mnyama, huku Jamus akiwa na 3. Umeridhishwa na performance ya mnyama Simba huku possession 50 kwa 42 mnyama anaongoza.
Mimi kwa statistics sina shaka nazo kwa Simba. Yaani kutokana na aina ya timu yetu na mwalimu yeye alivyochukulia mashindano. Mimi nachukulia kawaida tu. Mimi ningekuwa mwalimu ametoa macho sasa amenipangia kile kikosi, naona kabisa watu hapo wanaenda kupambana, ningekuwa na mashaka. Lakini kwa sababu anajaribisha jaribisha wachezaji, anaangalia sawa nani akae wapi, kwa sababu muda umekuwa mchache. Kwa hiyo wana Simba wanatakiwa wawe na utulivu, wanywe mtoli, nyama watazikuta chini, wala wasiwe na wasiwasi. Mwalimu anaangalia wachezaji, nani aingie wapi, nani aingie wapi. Timu yetu ipo inajulikana. Hawa sasa waliokuja ndio wanatakiwa waingie wapi, waingie wapi. Ndio mwalimu anajaribisha nini wachezaji, kuangalia kuna tofauti gani kati ya huyu na huyu. Sawa, mchezaji mkubwa ambaye mimi leo nimefurahi kumuona leo yuko ndani ya pichi na uwezo wake bado uko vile vile, gunia halijatoboka, ni Libe Segwe. Ameonyesha kiwango cha hali ya juu, ingawa ameingia dakika chache, lakini ameonyesha kiwango cha hali ya juu. Kwanza hicho ndo nimeshukuru, kwa sababu hizi tetesi zilisababisha watu mpaka tukapata malaria kwamba Libese anatakiwa huko, anatakiwa huko, lakini mwenyewe yupo na leo watu wamefanya nini? Wamemuona, kwa sababu mpaka ile posti iliyopostiwa kwamba nipo nipo sana, wanadai ni AI. Sasa leo na hii hata kucheza inaonekana, inawezekana ikawa wakasema ni AI.
Kwa hiyo ulipata malaria GB 64 kusikia kwamba Libasi anauzwa.
Mimi nimeumwa. Mimi katika wachezaji ambao waloniweka vibaya wiki mbili, chakula hakipiti vizuri, usingizi haupatikani vizuri, ni Haula na Libe Segwe. Hii ndo Simba.
Hiyo ndo Simba yenyewe.
Hiyo ndo Simba.
Roho ya Simba.
Na mwingine Mpanzu, lakini Mpanzu naye nishapata ripoti yupo. Mpaka jana kiongozi akanambia bwana yupo, nikawa siamini. Kiongozi akanitumia namba yake ya WhatsApp, nikampigia nikaongea naye. Kwa hiyo yupo.
Mwamba bado yupo, Simba ile bado yupo.
Mwamba yupo, yupo sana. Simba yetu ile ile. Simba bado ipo.
Sawa. Bwana, Jamus walikuwa wanafika, lakini mnyama ni kama unasema kwamba hana shida na hiki kikombe, kwa kama nilivyokuelewa.
Wala wana Simba sio na shaka.
Ni sahihi kusema hivyo?
Sio kama hana shida. Unajua huko pre-season lakini unahitaji kitu. Isipokuwa uchezaji wanaocheza hawa wenzetu. Na sisi kutokana na aina ya mashindano tunaoelekea kwenye ufunguzi wa ligi tunaenda kukutana na mtani. Sawa? Inaweza ikawa shida, ikaleta shida hapo. Ndio maana unakuta mwalimu mwenyewe anakuwa muoga vile hata kuanzishwa. Umeona Lushi nikaingia dakika ngapi?
Shapiri.
Umemwona Tule yuko nje. Kapombe si umemwona tayari ameshafanya, ameumia.
Majeraha.
Katolewa, kapata majeraha. Kwa hiyo ndio maana mwalimu amekuwa muoga, yani anachezesha, yani angeamua kwamba sasa hii ni mechi. Huku Aura huku Libese. Tia Mpanzu pale, tia Suleiman Mwalimu pale, watu wapambane. Lakini sasa kwa sababu anajua kabisa nini kitakachoenda kutokea tarehe 12. Ndio maana unakuta akimuingiza Aura na Chama, Libese hawa wengine anaweka nje. Hawa wakiingia wanapishana pishana ili kuleta ule mchanganyiko wa nini?
wa kuto kuumiza wachezaji wetu. Kila mtu afanye nini, apate dakika chache chache ya kupambania nini, kupambania timu.
Mwendelezo wa wachezaji wapya ambao wamesajiliwa msimu huu bila shaka umewaona GBC. Una nini cha kuzungumza?
Mimi sina shaka namba 9 wetu yuko vizuri. Umeelewa bwana, yuko vizuri, anapambana, anakaba, Dumbia.
Dumbia.
Juu anakwenda, yani kila sehemu yuko. Umeelewa, juu anakwenda, chini anakwenda, yuko vizuri.
Hii sio
Kwa hiyo mimi wala watu wasio na wasiwasi. Nakwambia huyu ataimbwa. Ukimwona striker anakuwa top scorer, alafu timu yake imeshika nafasi ya 7. Huyo striker sio striker wa kawaida. Wala wana Simba wasio na wasiwasi. Wala wasio na wasiwasi.
licha kutokufunga.
Nakwambiaje, kuna watu wamesajili majina. Alafu sisi tumesajili mchezaji.
Ha? Kwamba
Watu wamesajili jina, sisi tumesajili mchezaji.
una maana gani hapo?
Umeelewa? Tumesajili mchezaji maana yake mtu mwenye kiwango sahihi. Usajili si namba, wote si ndio tulivyopatana?
Yeah, sure.
Ana namba ngapi? Huyu alioletwa anapigwa kelele sasa hivi watu wanakuambia sisi mabingwa. Mpaka wachambuzi wengine wanakuambia basi Yanga ni bingwa. Kisa amekuja mchezaji huyu. Sio sasa anacheza peke yake, labda ana miguu 11, atazuia, atafunga, atafanyaje?
Peter Shalulile. Peter Shalulile.
Lakini mimi ninachofahamu, mchezaji kwanza ni umri ili akupe commitment iliyokuwa nini? Iliyokuwa sahihi.
Ilikuwa sahihi.
Na commitment inatolewa na wachezaji wadogo ambao wana uhitaji. Sasa tujiulize, huyu mzee mwenye miaka 35 anahitaji nini? Anacheza ili aende wapi? Tayari ana medali ya nini? Ya CAF Champions.
CAF Champions.
Ana medali ya African Football League. Si umeelewa? Tayari ana utajiri mkubwa ameshaupata kutokea kwa nini? Kwa Mamelodi Sundowns. Ameshalipwa mishahara mikubwa, yani sasa hivi mshahara wake ndio umeshuka. Sasa hiyo commitment atatoa wapi?
Ni kama mmeumia wana Simba.
Wala sisi hatujaumia, si wazee wa chaka. Yaani sisi tukishakuona wanatufuatilia fuatilia katika nyendo zetu huwa tuna kama kicheche tunakusakizia. Kwa hiyo kasakiziwa kajaa kwenye laini. Hivyo hela iliyotumika kumsajili Shalulile, hivi kuna hela nyingine ya usajili? Hakuna usajili mwingine, washamaliza.
Kaka 1.9 na
Nakwambiaje, mimi nimekuja kwenye friji lako nimefungua, sawa, nimekuta kuna kuku wawili. Mimi nakutia chaka tu watumie wale kuku wawili ili kesho kesho kutwa ukae na njaa. Ndio kilichofanyika kwa Yanga.
sizitaki mbichi hizi GBC.
No, wala tungemtaka si tungepita naye. Hivyo wewe tumemsajili nani? Mamelodi sisi tuna wachezaji wangapi wa Mamelodi sasa hivi tumesajili?
Na Rushine.
Tuna Rushaini, tuna Neo Maema, tuna nani? Tuna Keresto. Sisi tuna watatu. Si umeelewa? Sisi tushamchukua Yakubu la Gredi
Ayubu la Credit.
kutoka Farabat Ayubu.
Ayubu la Credit.
Sisi tumemchukua kutoka Farabat. Sasa tutashindwa mchezaji kutoka Mamelodi Sundowns?
Ila mlikuwa mnamhitaji.
Kuhitajika ndio maana nikakwambia. Yaani sisi plani zetu. Adui yako siku zote mtie chaka. Akishaingia chaka bajeti yake kiumba, huku watu tunarudi tunakaa sawa. Yaani kama alivyotiwa chaka mwaka jana, hela yote ikaenda kwa Barakonte. Si unaona waliobaki? Kouma, si nani, si Nduboeli, si nani, si nani. Hela hamna. Hela yote ilitumika kwenye usajili wa mchezaji huyu baada ya kuatia chaka, na hii tumwatia chaka tayari sasa hivi sajili zitakazofuata utaziona. Hela yote imeenda kwa nani? Hadi mishahara mkubwa umeenda kwa nani?
Kwa Peter Shalulile.
Sasa yule kwa watu wa Yanga milioni 65, mechi ya kwanza no goal. Mechi ya pili no goal, mechi ya tatu no goal. Watu wameshindwa kumvumilia Dube.
JB, wewe ni mtu wa football JB tena. Takwimu za Peter Shalulile hazikuogopeshi JB?
Nisikilize, unajua mimi naenda by number na ndio maana nikaitwa GB 64.
Twende.
Peter Shalulile wanaotembea na Yanga ni Peter Shalulile wa miaka wa 2023. Sio huyu wa sasa.
Hebu kwanza weka sawa.
Wao wanatembea na Peter Shalulile wa 2023 ambaye alikuwa top scorer akimaliza na goli 12.
Yule wa moto.
Msimu wa 22-23 top scorer amemaliza na goli 12. Msimu wa 23-24 amemaliza na goli 9, hajawa top scorer. Msimu wa 24-25 amemaliza na goli 6. Si umeelewa? Msimu huu wa mwisho wa 25-26 amemaliza na goli 3 akiwa amecheza dakika 562, ambao dakika 562 ukigawanya kwa 9, yani kacheza mechi 13. Katika mechi 13 yani ile ingia toka ingia toka, zingine alikuwa anaingia sabu, mechi alizoanza ni 3. Mechi zilizobaki alikuwa anaingia sabu. Kwa dakika alizocheza hakucheza dakika za mechi 13 ambayo ingekuwa dakika kama 1000 na kitu. Amecheza dakika 562. Dakika 562 katika mechi 13 ukigawanya kwa dakika 90, maana yake ni ana wastani wa kucheza mechi 6. Katika mechi 6 amefunga goli 3. Kwa hiyo grafu ya Shalulile Ina deteriorate. Yaani inashuka. Yaani kuanzia 2023 goli 12. Kaja anashuka goli 3-3. Si umeelewa? Anashuka goli ngapi? 3-3. 23 goli 12. 23 24 goli 10 na ngapi? Goli 9. Kapoteza 3. Ukija 23 24 goli ngapi? 6. Kapoteza tena goli 3. Msimu wa 25 26 goli 3. Maana yake anapoteza 3-3. Ina maana kaja Yanga huyu anaweza asifunge.
Kwenye ligi ya Tanzania.
Oh. Si umeelewa? Hiyo ndo statistics ya nani? Ya Peter Shalulile. Peter Shalulile wanaotembea na Yanga ni wa 2023. Hata mimi nilikuwa namuogopa Peter Shalulile ashikiki. Lakini kitakwimu huyu wa sasa huyu walokuwa naye wao. Hamna kitu.
Huyu
Hamna kitu. Mechi 13 kacheza dakika 562. Wastani wa mechi 6 ukigawanya kwa dakika 90 ana goli 3, no assist.
JB wanasema weka akiba ya maneno.
Kwani mimi ninachotoa si namba? Kama atani prove wrong haja perform.
Lakini
Hizo ni namba, nenda kagugo. Mtu yoyote wa Yanga, wa Simba, wa nani, wa mtu wa mpira akagugo. Mimi si huwa siongopagi, mimi kichwa changu nakijua mwenyewe. Nimekwambia mimi naanza na Peter Shalulile wa 2022 23. Goli 12, assist 4. Si umeelewa? Amehusika kwenye goli 16, ndio top scorer wa ligi ya South Africa, ana goli 12. Sawa? Msimu wa 23 24 goli 9. Si umeelewa? Msimu uliofuata 24 25 goli ngapi? 6. Msimu wa 25 26 goli 3. Hizo ni takwimu sasa. Kuna mtu wa Yanga anaweza kumjua Shalulile kama mimi? Mimi namjua Shalulile, mimi najua wachezaji na wafuatilia. Na ndio maana nikawaambia viongozi hamna mchezaji hapo.
ukamwambia kabisa.
Umeelewa?
Lakini JB wataweka a few moment later, mlikuwa mnatamba kweli.
Hakuna mtu hapo. Waweke few moment later, labda wasubiri mechi na Singida atengenezewe hatriki, mechi na Dodoma Jiji atengenezewe hatriki, lakini sio mechi watu wanataka kitu. Kwani hata Okello si niliwaambia hivyo hivyo, huyu ni mchezaji wa mechi ndogo. Kafunga mechi gani? Mechi na Azam kafunga Okello? Mechi na Simba zote tatu kafunga. Yaani mechi yoyote timu inataka kwenye klabu bingwa amefunga Okello. Sasa nikikwambia kwamba huyu ni mchezaji wa mechi ndogo, wewe unanikatalia nini?
Lakini uzoefu wake kimataifa JB hauna faida kwa Young Africans.
Nani?
Uzoefu wa Peter Shalulile kimataifa. Young Africans pengine wameangalia jicho hilo.
Ngoja nikwambie kitu. Sometimes akili inaweza ikawa inataka afu mwili unafanya nini? Si umeelewa? Huyu Peter Shalulile unayomzungumzia wewe alikuwa na viungo gani Mamelodi? Hivi Peter Shalulile kwenye ubora wake anaweza akachukuliwa mchezaji kutoka kwenye kombe la shirikisho nusu finali Stellenbosch, anaenda kumtoa Peter Shalulile pale namba 9. Namba amenyang'anywa na mchezaji anayetoka Stellenbosch, Stellenbosch ambaye alikuja kucheza na Simba nusu finali ndo anamtoa Peter Shalulile ujue. Uone kama Shalulile kashaisha. Na yule alochukuliwa Stellenbosch amekuja kutolewa na Mkolombia. Kwa Shalulile alikuwa ni striker namba 3 katika timu ya Mamelodi. Ameshamaliza shughuli zake.
Ameshamaliza.
Na huyu Shalulile unayemzungumzia wewe alikuwa na viungo gani? Kuna Allende, kuna Mokwena, wote wanamzunguka Shalulile. Kuna Mudau, Chris Mudau. Wote wanamzunguka Shalulile, mipira yote wanamtengenezea Shalulile. Sasa wewe watu unao. Mudau ndo yao kwasi. Allende ni nani Yanga? Mokwena ni nani? Sio mchezo na Mamelodi wewe. Shalulile alikuwa anazungukwa na watu. Yaani Shalulile amekuwa katikati kwenye kijiji cha viungo bora barani Afrika. Neo Maema wa moto, Allende wa moto, Mokwena wa moto. Si umeelewa? Mafulbeki wa kulia na kushoto, huku kuna Chris Mudau, huku kuna Irumpe yule. Wote wanaingia ndani wanamzunguka Shalulile, wanataka afunge. Utaacha kufunga? Nipe kiungo wa Yanga nani ambaye anafanana na hizi level za viungo wa Mamelodi Sundowns? Mpaka Shalulile awe bora. Na kule ameshindwa kufunga viungo wao naokuambia. Shalulile kila grafu yake imetoka 2023 goli 12, amekuja msimu wa 23 24 goli 9, msimu wa 24 25 goli ngapi? 6, msimu wa 25 26 goli 3. Grafu yake ina decelerate na ngapi? Na negative 3.
Negative 3 each season.
Umeelewa? Hii kisomi, mimi nakupa vitu vya mpira.
Sijui umeelewa? Na modern football now, sawa, ni viungo. Mimi ninakwambia kila siku nawaambiaga Yanga. Mimi ujue ndio maana yani nikiongea sana dirisha halijafungwa wanaweza wakarekebisha timu yao. Nataka tuwatibu hao tarehe 12. Dirisha dogo ndo waje kufanya usajili.
Simba hii ambayo inaonekana
Lakini Yanga ilikuwa haina uhitaji wa striker. Design anayocheza Shalulile ni design anayocheza Depu. Standing striker. Wote leta nifunge.
nani bora ukiwalinganisha Depu na
Depu na Shalulile wanafanana, wote ni standing striker. Sijui umeelewa? Ila class Shalulile class yake iko juu kwa sababu kutokana na nini? Na timu aliyokuwa anachezea. Huyu Petro Atletico di Rwanda, huyu alikuwa anacheza Mamelodi. Sijui umeelewa? Kwa hiyo level za vilabu vyao, sawa, ziko tofauti katika class. Kwa Baba Meo huyu Shalulile ametoka kwenye timu yenye class ya juu, huyu katoka kwenye timu ambayo class yake ya chini. Sijui umeelewa? Lakini wote style of playing, wote wanacheza nini? Kama standing striker, yani natural striker. Yani akae pale viungo afanye kazi, namba 10, namba 8, winga kushoto, winga kulia, fanyeni kazi bwana afunge. Ndio maana nikakwambia sasa kama viungo wale wa Mamelodi Sundowns, Shalulile ameshindwa kufunga, kaishia na goli 3. Huku Yanga huku Alende yupo, Mokwena yupo, kuna Chris Mudau, kuna yule Mkolombia yule namba 8 yupo. Vipi bwana wewe?
tusubiri tarehe 12.
Wasubiri tarehe 12 watamkataa yule. Mimi nakwambia mechi ya kwanza, ya pili, ya tatu. Huyu ni Enduboel alochangamka.
Peter Shalulile
Ni Enduboel alochangamka.
jibi sina.
Na Yanga hawana damu na wachezaji wa South Africa. Yanga ashachukua wachezaji wangapi kutoka South Africa? Wote wameperform.
Kutoka Skudu
Skudu Makudubela alifanya nini hapo? Eh? Kambole alifanyaje?
bado nawakumbusha.
Enduboeli alifanyaje? We vipi babu?
Mpaka sasa usajili wa Young Africans na mnyama vipi? Nani amelamba dume?
Sisi tuna wachezaji. Umeelewa? Sisi tuna wachezaji. Sisi tumesajili viungo. Umeelewa? Sisi tumesajili viungo bora. Na mpira modern football sasa hivi ni viungo. Striker yeye ni pase tu kaa pale. Lakini ndio maana kuna walimu wengine wanaamua wacheze na nini? Spain wamechukua kombe la dunia, wana striker, wana standing striker. Umeona balaa lake?
Balaa zipo.
Mpira ni viungo. Ndio maana leo unamkuta Spain na Ufaransa. Ufaransa no shoot on target. Mbappe kashindwa kupata shoot on target. Dembele ameshindwa kupata shoot on target. Why? Viungo wa Spain ni bora.
Sawa sawa.
Argentina, Messi kashindwa kupata shoot on target. Why? Viungo wa Spain ni bora kuliko nani? Mpira unachezwa na viungo, ni modern football. Ndio maana leo umemwona Haura kaikewa Keresto, Libesegwe kuna Mpanzu. Si umeelewa? Hapa katikati Chama amewekewa nini? Amewekewa Jabal, Ibrahim Jabal.
Ibrahim Jabbar.
Kila mmoja amekuwa mtu, yani akitoka hao wanaingia hawa. Mpira unachezwa na viungo sasa hivi. Mpira tunaotaka kucheza ni wa Kispanyola. Sasa hivi hakuna mtu kupata shoot on target. Mpira wote muda wote tunakaa nao sisi.
Unaenda Ngorongoro ndugu yangu?
Ngorongoro nisiende tena. Mimi kituo changu kiko Kilimanjaro, sasa naachaje kwenda Ngorongoro?
Tarehe 1 hiyo.
Tarehe 1, tarehe 30 mimi nang'oa nanga hapa. Hey.
Unang'oa Yanga?
Nang'oa nanga naelekea Ngorongoro.
Aha.
Wana Simba wote lipia hela yako, twende Ngorongoro tukazindue jezi zetu. Usiwe na wasiwasi. Jezi ni bora. Jairut ameshafanya ya kwake, Mwamba ameshaenda, ameshazunguka. Yaani baba ameshatutafutia sasa kilichokuwa bora. Sasa hivi tunachosubiria sasa ni kwenda kukila hichi chakula. Na tujihadhari. Nunua jezi kwenye senta za Simba, senta za Jairut. Utaona duka limeandikwa kabisa.
Kila mkoa.
Pale ndo ununue jezi. Ukienda kununua wewe utavagaa mafamba, utavaa jezi fake, utakamatwa. Kwa sababu mwaka huu hadi aliyevaa tunamtia mkononi.